Msanii unapiga shilingi ngapi? Msanii.
5,500,000.
Moja kati ya stori ambazo zina trend sana sasa hivi mjini ni pamoja na stori ya Tunda pamoja na Whozu. Tunafahamu hawa jamaa wameachana bwana, na kila mmoja anaendelea na maisha yake, ambapo Tunda bwana na mtoto wake Lola ambaye amezaa na Whozu kama ameamua kwenda zao kule Arusha kujiliwaza kwa kipindi hichi ambacho wanakipitia cha kuachana. Lakini fahamu kwamba huyu Whozu naye kaamua kwenda kujipumzisha ama kupata penzi jipya la Wema Sepetu, na sasa hivi bwana huwaambii kitu, wana trend kinoma noma town. Sasa kutokana na hilo linaloendelea huko kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, unaambiwa mwanadada Mange Kimambi akaamua kumtafuta Tunda ili basi aweze kufanya naye exclusive interview na aweze kufunguka mambo mengi sana. Mnamjua mwanadada yule na app yake ile. Sasa unaambiwa Tunda bwana kaenda kamwaga mambo mengi mno mule, lakini tunamfahamu Tunda ni mgumu kinoma noma kwenye kutoa interview, yaani anaweza akafatwa na kila mtu, lakini kukubali kufanya mahojiano huwa sio rahisi. Sasa imekuwaje Mange kampata Tunda mwenyewe kafunguka kwamba kuna kibunda kapokea takriban milioni 5.5 amezipata mkononi na ndio amekubali kufunguka. Na mule Tunda kafunguka yote kuhusiana na uhusiano wake na Whozu. Mara ilikuwa ni biashara tu, makubaliano yao yalikuwa ni kama kazi tu na hakukuwa na penzi lolote. Mwisho wa siku wakapitiwa na kujisahau mpaka mtoto akapatikana. Lakini zaidi na zaidi kafunguka huko, na hatuwezi kusema yote lakini sisi tukwambie tu kwamba amelipwa milioni 5 na laki 5 ili afunguke yote bwana, hatari na nusu. Kwa hiyo ndio hivyo story kwa hivyo, na ina trend kinoma noma huko kutokana na vile ambavyo amefunguka huyo wa kuitwa Tunda. Haya bwana, kikubwa subscribe, lakini kabla sijaondoka, hebu nimwache Tunda umsikie mwenyewe akizungumza kuhusiana na kile ambacho amelipwa.
Msanii unapiga shilingi ngapi? Msanii.
5,500,000.
Jamani, mnafanyaje interview?
Milioni 5.
Mange up.
Eh.
Asante sana.
Umemsikia eh? Haya, nilikwambia tu subscribe kabisa ili usipitwe na chochote ambacho tunakuwekea Msasa Online. Tunapatikana Facebook bila kusahau Instagram pamoja na TikTok. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.